Kuwepo na public participation, mheshimiwa, endapo unakumbuka vizuri kuhusiana na mswada wenyewe, na wengi wa Wakenya walikuwa na maoni tofauti na jambo hili la public participation na maoni ya wananchi.
Ni kweli. Kweli, ndio. Aha, aha, aha.
Mara nyingi unapata wamesema, ila likifika bungeni linakuwa tofauti. Kwa mwaka huu unaweza kusema kwamba mmezingatia umma?
Tulizingatia umma hata wakati huo. Unajua mbunge hapigi kura. Unajua kitu ya kwanza lazima ujue, public participation kama ya jambo kama hilo halifanyiki katika kaunti zote na constituency zote 290 ama kaunti zote 47. Ya pili, hata unapokusanya watu kutoa maoni, hilo sio mfumo ama opportunity peke yake wewe kama kiongozi kuwasikiliza wale unaowakilisha. Kuna hao wanaokutumia ujumbe katika simu zetu, kuna hao wanatumana ujumbe wakati mko katika functions kule nyumbani, na njia nyingi ambazo wanatumia kukuambia wewe kama mwakilishi wao, tafadhali fanya hivi ama vile. Makosa ile ambayo inafanyika, na ndiposa mimi nakubaliana na vile mahakama ya Supreme Court imetueleza kwamba tafadhalini kama bunge malizeni hii sheria ya maneno ya public participation ili tuache kuwa na mjadala huu wa kusema waliulizwa vizuri ama hawakuulizwa. Unajua, hata unapoenda nje na kuwauliza wananchi maoni, mara nyingi hata ujikaze sana, huwezi kupata hata 10% peke yake ya wale ambao unawakilisha wakija katika mkutano huo. Lakini kumbuka kwamba ile hatua ambayo unachukua inafaa kuwanufaisha 100% ya wale ambao unawakilisha.
Nakumbuka wakati ambapo mlirejea bungeni, wewe na wengine mlisema ni wakati mwafaka wa kusikia sauti za wananchi.
Yes. Yes.
Unaweza kusema tangu matukio hayo mmekuwa mkisikiza mwananchi?
Yeah. Kile tulisema ni kwamba lazima tutengeneze mfumo mzuri wa njia ambaye wananchi namba ya kwanza watahamasishwa kuhusu mpango wowote ambao unataka ufanyike, ili waweze kuelewa na kusema okay, hiyo ni vizuri, hiyo si vizuri. Ya pili, tutafute njia, na ninafurahi kwa sababu bunge letu hasa sisi katika hapa Seneti tuko katika njia siku za mwisho mwisho ya kuhakikisha kwamba tumetengeneza mpaka regulations zetu ambazo zinaturuhusu kuchukua maoni ya Wakenya kutumia mfumo hata wa kidijitali mpaka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sio mtu yeyote ambaye anaweza kuja hapa katika ukumbi wa KICC na kuzungumzia wakati mswada huko hapa bungeni. Kile ambacho watu walikuwa wanazungumzia kuhusu na kwamba wanasema ni kina nani hao waliulizwa, na hiyo ni kawaida ya Wakenya. Mimi ni mwakilishi wao, mimi nawajua. Waweza enda mkutano mahali uite watu, watu wachache waje. Baada ya siku 2 ukirudi pale useme niliitana, watakwambia hatukusikia na mambo kama haya.